Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda wal khaylil musawwama wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Subhanallah. Allah anasema katika Qur'ani, nimewapambieni wanadamu hisia za mapenzi kwenye mioyo yenu. Mapenzi ya kwanza ni wanaume kuwapenda wanawake, na mapenzi ya pili, yani kinyume chake, wanawake nao kuwapenda wanaume. Mapenzi ya pili kwenye moyo, hii ndiyo itifaki ya kupenda kwenye moyo. Mapenzi ya pili ni hawa wanandoa kupenda watoto. Watoto wamechukua nafasi ya pili kwenye moyo. Mapenzi namba tatu ni kupenda mali. Maisha yaweza kaenda bila nini? Bila uchumi. Mapenzi namba 4 vipando. Namba 5 wakatajwa wanyama wafugwao. Namba 6 mazao ya shambani. Lakini kupenda kwenu kote huko, yaliyo kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hayo. Allah atuunganishe na yaliyo bora. Na Bwana Mtume sasa akasema, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Dunia yote mnavyoiona ni starehe, na tamu ya starehe ya dunia ni mwanamume kupata mke mwema. Huyu mke mwema awe mtamu maeneo matatu. Eneo la kwanza, idha nadharta ilaiha sarratika, ukimwangalia na kupa raha. Ili dunia iwe starehe mabwana, upate mke msanii mbunifu anayeweza kutengeneza furaha machoni mwako. Yaani ukimwangalia unasikia raha. Ana uwezo kusoma uso wako, network ikikata na kurudisha kwenye network. Ni mke anaweza, yani mbunifu, anajua namna ya kukuchekesha mpaka unasema da, God simamisha ujana nisiwe mzee nikamue mie. Hatari watani wangu Tabora. Yaani hapo wewe una bonge la raha ili mwanamke atengeneze furaha, tofauti na wanawake ambao wao hawajui kutengeneza furaha, ni visirani karaha tu. Jambo la pili, pata mwanamke wa idha amarta ata'atika, ukimwamrisha anafanya nini? Anatii. Ilivyo mtu ukiwa kiongozi, ukitoa agizo lazima litekelezwe. Au bwana mnasemaje? Ukitoa agizo litekelezwe. Serikali ikisema Juni mwezi fulani mifuko ya plastiki mwisho, kuna kidume kimeendelea? Au Tabora mnatumia? Subutu. Kiongozi akitoa agizo lazima lifanye nini? Pale hata ubosi wako heshima yako unaiona. Ukiwa na mke ambaye kwake una nguvu ya ushawishi, ukimwamrisha kuswali anaswali, ukimwamrisha hijabu anavaa, darasani anaenda, sitaki uende nyumba fulani, sitaki utoke bila ruhusa, atoki. Hata ukisafiri akitoka mpaka anakupigia nini? Simu. Yani wewe umelamba, umebahatika, wewe ndio unastarehe ya dunia. Jambo la tatu ni yule mwanamke ambaye mwaminifu, mali yako anakutunzia, lakini pia hata mwili wake anafanya nini? Anautunza. Hakuna mwanamume anayeoa anaolea watu wengine. Kila mtu anaoa mke kwa ajili ya nani? Yake yeye. Sasa ili upate starehe, pata mwanamke ambaye hana chenga. Yaani kwenye simu yake haina chenga, ukishika simu yake hana tatizo, yani yuko hewani mpaka unajua ah, huyu kaja kwa ajili yangu. Godi huu mdondo huu alimasi nimeichimbua. Wakati wenzako na wanawake huko hawaelewi. Piga simu ipatikani, jioni tulikuwa chaji, kumbe ulikuwa unamchaji yeye. Kwa hiyo ili upate utamu wa dunia, upate mwanamke maeneo matatu. Na Bwana Mtume sasa anasema dunia yote ni starehe. Kwa hiyo sasa swali linakuja mabwana. Je, hizi ndoo tunazogharamia mahari kubwa kama huku Sukumani wenzangu mnatoa mahari za ng'ombe. Mahari za ng'ombe au vipi babangu? Ng'ombe unakata sehemu ya zizi. Je, yale mapenzi tunayokusudia tunayapata? Kamera yangu inaangalia watu wengi tumetumia gharama kubwa kwenye ndoa, badala ya mapenzi wengi tumeambulia mikwenzi. Ukiangalia ndoa kila kunavyokucha, ndoa nyingi badala ya mapenzi kuongezeka hisia, ndio watu wanafanya nini jamani?
Hisia zinashuka. Hivi ninavyozungumza kuna watu ndoa zao wamekuwa kama sumaku na mbao. Yaani hata ukiziweka pamoja nguvu ya uvutano, hata ufunge na mipira zinaangaliana tu. Na ili kuwathibitishia hilo, leo tulitamani tupate starehe kwenye ndoa. Maajabu sana, leo ndoa zipo wodini zinaumwa. Naomba usiwe na haraka kuondoka msikitini, wewe tulia tu. Inawezekana wewe ni miongoni mwa wagonjwa upo wodini ila hujijui. Yaani wanandoa wengi wanaumwa wapo wodini. Wodi ziko ngapi jamani? Kuna wodi namba 1 ya watu waliofubaa. Kuna wodi namba 2 wagonjwa wako ICU, intensive care. Kuna wodi namba 3 mochwari. Sasa hebu broaden your understanding, iangalie ndoa yako iko wodi gani. Kama mtakuwa hampo wodini, mumshukuru Allah, tuseme inshallah. Yaani ambaye umu atatoka ya umwi aseme alhamdulillah ya Rabbi. Naanza wodi ya kwanza, wodi ya iliyofubaa. Ni wale wanandoa walikwenda kwenye ndoa, walipangana vizuri kwa matarajio ya kuishi maisha mazuri, lakini kinachotokea leo sasa ndani ya maisha ya ndoa, yani kila kunavyokucha ndio hisia zimeondoka. Dalili ya kwanza sasa, kusalimiana tena hamna. Yani watu wanaamka kusalimiana sio lazima. Kanuni ya Uislamu ili watu wapalilie mapenzi, ifshu salam, tutoleane nini? Mkiona mke na mume mnaamka msalimiani, mjue tayari network inafanyaje? Inaama mnara usomi. Jambo la pili, dalili ya pili, ukiona kwenye ndoa kuagana sio lazima. Yaani mke kukuomba wewe ruhusa sio, hata wewe kumfahamisha mke unakoenda sio, ujue hiyo ndoa inafanya nini? Ipo hodi ya kufubaza. Bwana mmoja alimchukua rafiki yake msikitini baada ya swala, akamwambia twende nyumbani tukapige nini jamani? Sosi. Wanafika nyumbani na kuta kufuli, mume anaanza kujitetea, lakini hakwenda mbali huyu. Huyu hakwenda mbali. Yani it means that you don't have the information for your wife to be aware of your house. Yes, you are not informed. You know nothing. Yani huna taarifa za utokaji wa mkeo, inabidi uwe so unajitetea kwa mgeni ya kwenda mbali. Kuna wanandoa hali hizi zipo hazipo? Yaani wewe tulia tu, utaiona ndoa yako iko wapi. Hapo hapo tulia tu, tulia. Lakini dalili ya tatu, ukiona kwenye ndoa mazungumzo mazuri, majibu mazuri na mwenzako hayapo, mnajibizana kama wauni fulani, heshima ile ya kuheshimiana. Mume anamwambia mke, wewe mbona sura imebadilika, nipake rangi. Mume anamwambia mke, mbona sura umeikunja, nataka kuiweka kwenye begi. Siku nyingine anamuuliza, mbona sura unaikunja, ipige pasi. Mabwana, hiyo mnasemaje? Dalili nzuri hiyo? Maana anayekujibu hajui thamani yako. Asante baba. Nimeleka vizuri eh? Huyu hajui nini jamani? Ndio maana anakujibu anatupia. Mwanamume naye anamjibu kunya mke wake. Mke anamwambia mume wangu unaondoka huku ndani chumvi nini? Hamna. Akamwambia weka mikono yako. Ah, sawa. Kaondoka zake. Kurudi mchana kaleta mgeni, katengewa chakula kasahau, alijibu majibu ya shombo. Ile kwanza kutoweza pale pale, wewe mbona chumvi hamna? Naye kamtupia kule kule, nimeweka mikono haijakolea. Mbona mnasemaje, utakasirika au utavimba kwa sababu mwanamume umevunjiwa heshima? Inabidi uwe mpole. Ukiona dalili hizo mjue nyinyi mheshimiwa, kila mmoja ajali thamani ya nani? Ya mwenzie. Lakini dalili nyingine, ukiona una mkeo ndani anakuudhi miongoni mwa makosa, lakini kukwambia samahani, yani kuna watu hawajui kuambiwa samahani na wake zao. Hapo umenikosea sana, kwani wewe malaika? Wewe malaika? Ah, nimekuzoea. Ukiona Kwenye ndoa hata kuongozana hivi hamuongozani, na kama ukiongozana na mkeo mnafukuzana, we twende na kuacha huko, ujue tayari network inafanya nini? Yaani nyinyi wagonjwa. Ukiona kwenye ndoa tendo la ndoa ulipati, yaani umeshaoa ushamaliza kuoa, lakini inabidi unabembeleza kama unaanza upya. Upate tendo la ndoa mpaka umpe mke anachofanya nini, anachokitaka, mpaka unaingia unakopa madeni kwa watu, jamani nikopeshe 20,000, una shida gani? Dharura. Na siku ukipewa timu ikiletwa uwanjani, yule mke anakuwa kama bakuli la maharage, anatulia, jisevie mwenyewe. Bakuli la maharage, si mnalijua mabwana Wanyamwezi, linatingishika, linajisogeza, yaani wewe jisevie mwenyewe. Sana sana anapokea na simu kuhusu kikoba, kesho itakuwa saa ngapi? Yaani wewe unajisevia, mwenzako anapokea nini huku? Simu. Hiyo ndoa tunasema imefubaa. Mkitoka hatua ya kufubazana mnakwenda wodi ya ngapi jamani? ICU. Yaani kila mtu asikize, angalie ndoa yake iko wapi, yaani utoki. Wale mnaotoka nyinyi mshukuru Allah. Wodi ya pili ni ICU. Baada ya kufubazana mioyo ishakufa, sasa mnakwenda ICU. Ndio kuna watu wanaishi kwenye ndoa kwa visa. Yaani visa visa tu, visa visa. Kisirani. Usishangae hata kusema ndani watu kusema hawasemi. Sheria ya Kiislamu, Muislamu kwa Muislamu msikate mawasiliano ya kusema zaidi ya siku ngapi? Sio kwa mke na mume, mke na mume hata siku moja. Msilale usiku aliyekuwa mmegombana, mmalize tofauti zenu, kwa sababu mke na mume muda wowote mnaweza mkaunga bando, kifurushi. Si mnanielewa nyinyi Wanyamwezi wangu? Kwa hiyo inatakiwa kila wakati msameane, muwe hewani. Tumeambiwa sina Bwana Mtume sasa, mkiwa mnazunguka mkakuta wanawake wamewakwaza, labda na TV chogo imekulipua, piga break, rudi nyumbani. Na wewe si ulichagua chogo ile ile, ama kama ulichagua flat screen hiyo hiyo, rudi nyumbani. Alichonacho yule mwanamke na mkeo. Sasa mna wiki nzima hamsemi, utakuja kuunga. Sasa mochwari ndio wale wanandoa sasa washafubazana, washapelekana ICU, sasa wako wapi jamani? Mochwari. Ndio wale wanandoa unakutia mwanamume yuko kwake na mwanamke yuko wapi? Mwingine mke katoroka, taruhusa hajafanya nini? Mambo yamemchosha. Na mwanamume unamsikia mimi najua kuoa sijui nini, kuacha. Akiitwa kwenye kesi za usuluhishi kuja haje na mtesa mtoto wa watu. Haya ndio maisha ya dada yako nyumbani. Au inawezekana mnaamka chumba kimoja, tahsabuhum jamia wa qulubuhum, unaweza ukawadhani wako pamoja lakini mioyo iko mbali mbali. Ndio unakuta watu wamelala, mwingine kalala sitting room, mwingine yuko chumbani. Na hata wakilala pamoja kila mtu ana jinsi saba. Hakuna kugusana hapo. Sasa hizi ndoa kilichoziacha zipo hewani kwenye majumba, zina mageti, tunaona majumba na mageti, mambo yanaenda, hamna kitu. Ni mambo matatu tu ndio yameacha ndoa. Jambo la kwanza, kwa sababu watu wamejenga. Binti alipokuja kwenye ndoa alikuwa na embe sindano. Sasa hivi kishakuwa embe nini? Bolibo. Anapiga hesabu kishakuwa ndaza, mvuto umeondoka, aende wapi? Anakoma, anang'ang'ania hapa hapa, siondoki. Mwanangu mfanyie visa, aondoki. Kwa hiyo wanawake wengi leo kwenye ndoa mmebadilishwa mafaili, mlikuja kwa ajili ya kustarehe na waume, mmejikuta mmekuwa ma security guard. Mnalinda nyumba, huyu ndo dadako au ndo mkeo, namna ulipomfikisha ni security guard. Analinda nini jamani? Hiyo hata kozi yenyewe mgambo hajafanya nini? Hajaisomea. Kwa nini tuchoshane? Mwanamume anaogopa kumwacha mke kwa sababu akimwacha utapiga nini? Pasu, inabidi ukomae tu. But if you go inside there is no love. Lakini ukiangalia ile nyumba ndani mapenzi yalishaisha. Lakini namna ya pili Hizi ndoa zipo hewani ni kwa sababu ya nini? Ya watoto. Kila mwanandoa anasema hapa mimi naangalia wanangu tu, nataka tu wakuekue tu. Kanuni iko hivi, kuoana ni sheria, kuzaa ni nini? Je, na ndoa zisizokuwa na watoto? Kwa hiyo kuna watu wanakaa na wake kwa sababu ya kulea watoto, lakini yule mke kesha kufanyia vitendo kwenye moyo wako kafa kabisa, yaani hata kidogo. Ile unaangalia wanao tu, unaogopa mama wa kambo. Mke naye anaogopa mtoto asije akalelewa na mama wa kambo, si ndivyo hivyo eh? Na wewe unaogopa mwanao kuja kulelewa na baba wa nani? Kwa hiyo unachokaa na mkeo nyumbani kwa sababu mnalea watoto. Yule bwana anasema daka, unaniona. Lakini kingine, shinikizo. Binti kazalisha watoto watatu, anaomba talaka aachwe. Wazee wake wanamwambia hivi, wewe hao watoto watu unampelekea nani watoto watatu? Usione nyani kazeeka amekwepa mishale. Kwa hiyo kavumilie. Kwa hiyo wazee mnamswaga binti akalee ndoa, lakini mwenzio anafanya nini? Anateseka. Na wewe mwanamume, watu wanakuambia hivi, wewe usithubutu kuja kula matunda na mke mwingine ambaye hajapanda mbegu. Huyu kapanda mbegu, kakubali kula chini na wewe, kakubali kupika michemsho mpaka leo umekuwa tajiri. Acha hizo. Da, watu wananisema inabidi nivumilie. Lakini hisia na yule mwanamke, mabwana ndoa mnasemaje? Sababu zenyewe ni mbili. Sababu ya kwanza, umma haujafika mara kuiona ndoa ni ibada. Kwa hiyo ndio maana kuisoma ndoa sio nini? Sio lazima. Ndoa inasomwa leo? Kuna semina za ndoa Tabora, mna semina za ndoa? Inakuwaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi, man tazawaja faqad hafidha shatara dinihi. Imam sawa eh? Falyattaqillaha fi shatr akhar. Yeyote mwenye kuingia ibada hii ya ndoa ameingia nusu ya dini. Malizieni nusu ya dini kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Swali linakuja, je, umma una elimu ya nusu ya dini? Hebu tuangalie watu wanakwenda kwenye ndoa, wanajua malengo ya ndoa? Unaianzaje safari hujui unakoenda? Moja, mbili, unamjua unayemuoa? Dereva, unaweza kuwa dereva bila kujua chombo. Wanaume tushasoma elimu ya uongozi, kujua silabasi ya uongozi, kumjua unayemuongoza akiwa na mimba anakuaje, akijifungua anakuaje, hisia zinavyohamia kwa mtoto. Umeshaandaliwa kisaikolojia wewe? Mshapata masomo haya? Niliwaambia mtulie, ninamaanisha msiondoke. Nataka niwape vitu adimu, tuseme inshallah. Kwa hiyo kitengo cha familia, elimu ya uongozi F, wanawake wajui haki za waume na waume hawajui haki za nani? Lakini wanandoa hata elimu ya kulea malezi yote, yani kila eneo ukiligusa. Nenda kwenye ukewenza, ndoa moja inachechemea. Je, kwenye ukewenza kukoje? Sababu ya pili, tumekosa nguvu ya imani. Siku ya ndoa, imamu wangu huwa za somo haya zile, ittaqullaha haqa tuqati wala tamutunna illa wa antum. Aya nyingine yatajwa ittaqullaha qulu qawlan. Yani maisha ya ndoa yanataka nguvu ya imani na nguvu ya nini? Ya tabia. Leo wanandoa wanakwenda kwenye ndoa, imani hawana na tabia hazijawa nini jamani? Hao wataishi maisha mazuri hao? Lazima waharibiane siku tu. Sasa kwa kuyasema hayo, hebu tuangalie upande wa pili kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa wasiokuwa wana ajenda ngapi? Tano. Naomba mwesikie maneno haya kwa muandike kwa wino wa dhahabu. Wenzetu wana ajenda ngapi jamani? Katika ndoa, ajenda ya kwanza wanafanya registration, wanazisajili ndoa. Ajenda ya pili wanazipangia ratiba ya mafunzo. Kama ni miezi 3 lazima mtu afanye nini? Asome. Na wenzetu hawaozeshi watu bila kufanya nini? Kusoma. Ajenda ya tatu ni kuwatunuku vyeti wale watakaotimiza kile kipimo cha masomo, ile package ya masomo waikamilishe. Sio ujanja ujanja, maana yake wanafanya na mitihani kuonesha kwamba they deserve to enter into marriage life. The certificate discloses that they qualify to enter into marriage life. Jamani, mimi mwalimu natumia ualimu wangu. I am a teacher professionally. Yes. O level, A level plus high level.
Haya, ajenda ya nne, wanazitangaza ndoa. Yaani kama kuna mtu anapingamizi afanye nini? Ajitokeze. Ajenda ya tano ndio zinafungishwa nini? Ndoa. Vijana wawili wakati wanamalizia diploma wamekwenda kufanya kazi mradi project, kuandika taarifa ya kiresearch. Nafikiri tunaelewana vizuri. Mmoja kaenda taasisi ya dini ya Kiislamu, mmoja amekwenda taasisi ya dini isiyokuwa ya Kiislamu. Imam, tuko pamoja eh? Asante. Aliyekwenda kwenye taasisi isiyokuwa Waislamu ametaka takwimu za miaka 10. Swali la kwanza, mmefungisha ndoa ngapi muda wa miaka mingapi? 10. Akapewa kila mwaka moja. Swali la pili, ndoa ngapi zimeingia kwenye migogoro? Kwa sababu talaka hawana. Nimeeleka vizuri eh? Ndoa ngapi zimeingia kwenye, akapewa nini? Takwimu. Swali la tatu, miundo ya migogoro. Migogoro ipi katika kurekodi kwenu mmeona inafanya nini? Inajirudia, akapewa. Swali la nne, mmeitatuaje migogoro? Akapewa. Akaambiwa, kwa nini tunasajili? Tukifika idadi fulani tuna program seminar, lazima waingie wapi? Darasani. Mbili, kwa nini tumeweka program ya mafunzo? Hatuwezi kuwaingiza watu kwenye ibada nzito ya ndoa hali ya kuwa ndoa yenyewe hawaijui. Tatu, kwa nini tunatoa vyeti? Ni kuwadhibiti watu wamalize kile kipimo, ile package ya masomo waikamilishe. Nne, kwa nini tunarekodi migogoro? Itusaidie kuzilea ndoa tutakapokuwa tunakwenda kwenye mahubiri. Without research you are lacking the right to speak. No data, no right to speak. Kama huna takwimu huwezi kusema. Kwa hiyo tunahubiri kitakwimu. Jamani, moja ya sababu zinazoyumbisha ndoa ni uchumi, maisha ndoa haya. Tunawahami wale ambao wanaweza kwenda kugogoroka na tunawatibia wale ambao tayari moto unafanya nini majumbani mwao? Unawaka. Ndio kazi yetu sisi viongozi wa dini. Mnanielewa vizuri eh? Alafu jambo la tano ndio tunaozesha ndoa na kutoa vyeti vya kuonesha wameoana watu ambao wamesoma ndoa. Haya, mwingine kenda kwenye taasisi ya Kiislamu. Swali la kwanza, naomba takwimu za miaka 10 mmefungisha ndoa ngapi? Kaambiwa hamna. Swali la pili, zimegogoroka ngapi? Bwana, kama tumekuambia takwimu hamna migogoro utaijuaje? Kwa hiyo hakupata data hata hiyo. Huko nyinyi Tabora mna data, nyinyi mko vizuri. Unaona, ila sehemu nyingine hawako nini? Hawako vizuri. Mbona nyinyi mnasemaje? Ni kwenye ndoa. Haiwezekani leo ukiangalia sio Waislamu ikifika muda wa ndoa, yani watu wanapewa vyeti vya ndoa wakati ndoa wenyewe hawajafanya nini? Huko nyinyi Tabora mnasoma, ila maeneo mengine watu kwanza wanaanza kupewa vyeti. Yaani siku ya ndoa unaandikiwa cheti. Unapewaje cheti umesoma? Si mnanielewa? Tutafakari haya maneno, mcheke lakini mtafakari. Chekeni kidogo lakini msikitike sana. Nusu ya dini mtu anapewa cheti wakati VETA hajafanya nini? Hajaenda. Hivi dereva kama huyu mnasemaje, atasababisha ajali asababishi? Sasa viongozi wa dini, wallahi tuna deni, umma unatudai. Leo ukifanya utafiti misikitini, darasa nyingi zinazozungumzia swala, udhu. Kuna darasa za ndoa? Haya, wenzetu kule wanafanya semina kwa vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kwani sisi tunashindwa? Tunashindwa. Kwa mfano Tabora mna misikiti hapa kadhaa, mkiweka utaratibu mnawaambia maimamu, hata kama huko wakichelewa, hapa ni taasisi kubwa, msikiti wa mkoa, si ndivyo hivyo eh? Mnasema, mnawaambia waumini, jamani, watu wakitaka kuingia kwenye ndoa watoe taarifa mapema msikitini, ili zikirekodiwa kama ngapi wapangiwe programu ya nini jamani, ya semina, na wapatikanike walimu wenye fani. Sio kila shehe anaweza akafanya kila kitu. Ikiwa kama kumgharamia mtu mwenye fani agharamiwe. Aidha msikiti waumini wabebe, na waumini hawezi kushindwa. Waumini mnashindwa, mshindwi? Hamwezi kushindwa. Au wale wanandoa wakawekewa ada fulani. Sehemu nyingine nimekwenda nimekuta taasisi moja Melelani. Melelani, nafikiri unajua Melelani. Wana misikiti pale, hamna shida, wana misikiti karibu 7.
Nikamwambia mnatosha wale maimamu wakaweka rekodi wanaotaka kuoana. Mkishapata idadi ya watu 20 mnawapangia program waingie nini jamani? Semina. Inawezekana, inawezekana? Okay, Dimoso, mchango wangu nini? Naomba nimalizie. Nini mchango wangu? Mchango wangu moja, huwa natumia membari za Ijumaa kufikisha huu ujumbe kwa Waislamu. Ijumaa iliyopita Imam, nilikuwa khatibu msikiti wa Mtambani, Dar es Salaam. Nafikiri mnakujua Dar es Salaam eh? Dar es Salaam huwa nipo jirani sana na Sheikh Kundecha, tunafahamiana vizuri sana tu, amiri wangu wa baraza kuu. Mnaona eh? Hata mkiongea mbaya tulikuwa na Dimoso hapa atawaambia kijana wetu huyo safi kabisa. Juhudi ya pili, nimeweza kwenda taasisi yangu inayosimamia dini Tanzania, BAKWATA. Nimewaomba wanipe kibali ambacho kitaniwezesha kutembea Tanzania nzima ili kufikisha ujumbe huu kwamba inawezekana watu wakapewa semina kabla ya kuingizwa kwenye nini jamani? Kwenye ndoa. Inawezekana, inawezekana. Kwa bahati nzuri baba, kibali ninacho cha kitaifa. Unaona eh? Lakini ajenda yangu ya tatu, mimi mwenyewe kama Dimoso naendesha semina za wanandoa. Yaani kama mtu ana mtoto wake anataka kuoa ama kuolewa, mimi kazi yangu ni kutoa nini jamani? Semina. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila nini? Nilikwenda Singida, imefungwa ndoa milioni 120. Yaani siku ya harusi bwana harusi na bi harusi wamekabidhiwa funguo ya nyumba na funguo ya nini? Ya gari. Ile ndoa haikudumu zaidi ya mwezi mmoja, imekwisha. Yaani ndoa nyingi watu wanaunganisha na miili, hisia hazipo. Hizi ndoa msitegemee zitakuwa hewani. Mtegemee migogoro na viongozi wa dini mtegemee kupokea kesi kila kunavyokucha. Kuna maneno yanasema prevention is better than, kukinga ni bora kuliko. Tunahitaji twende kwenye sources. Unaposhughulikia tatizo usiangalie matokeo, uangalie nini? Chanzo. Chanzo wapi? Kamba imekatikia wapi? Inna dina inda Allah. Dini sahihi ni nini? Uko wapi usahihi kwenye ndoa? Tunakwama wapi? Lazima kuwe na semina karabati. Hata wale waliooana viwango havikutimiwa wanatakiwa pia wawe na semina nini jamani? Karabati. Lakini ukilitoa hilo, inaonekana upande wa pili dini sio sahihi, lakini wako sahihi kwenye program. Yaani kwa maneno mengine, ukafiri unaingia msikitini na Uislamu unahamia wapi? Yaani tunapishana. Sijui mnanielewa vizuri? Mimi ndugu yenu hapa nimekuja, nimeletwa na Dr. Sule. Yeye ana program zake za tiba, nafikiri mnaelewa. Lakini pale ana kina mama anawakusanya na kina baba, akasema kwa semina zako muhimu sana uje uongee na Waislamu walikuwa wapi jamani? Tabora. Kwa hiyo tuna semina mwalimu kati ya kesho na kesho kutwa eh? Kesho na kesho kutwa wapi?
Alwatania, Madrasatul Watania.
Madrasa nafikiri mnajua kituo alichokuwa Dr. Sule. Mimi nimekuja kwa program ya kuongea. Sasa nikasema sio tu niongee kule, natakiwa pia nitembee misikitini. Hii dhana hii ifike na nipangiwe program. Hapa leo mimi sijazungumza ndoa, nimetoa utangulizi tu. Kwa na utamania uongozi wa msikiti unipe ushirikiano, mabosi wangu, ratiba itakaporuhusu basi tupate kuendesha darasa la ndoa msikitini, tuanze. Mnasemaje, inawezekana? Inawezekana? Sijaja mimi kuwauzia dawa. Niwaambie hii dawa hii ina nguvu ya kiume, mtaniuza nguvu za kike iko wapi? Mnanielewa? Lakini dawa mabwana zina nafasi yake, sababu dawa lazima zitibie kiwiliwili. Lakini 70% za msisimko wa nguvu za kiume ziko kwenye nini? Akili ikiyumba hata ukila dawa. Dokta kule kawaambia tunapotoa dawa tunatakiwa pia tutibie na nini jamani? Na akili. Kwa hiyo kila mtu acheze nafasi yake. Takbir. Sasa mchango wangu, naendesha darasa za WhatsApp. Naendesha darasa za WhatsApp. Unawasapika mle unasoma darasa. Tutakupa maelekezo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.